Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaangalia kilimo cha zao la karanga. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, kuna aina takribani 11 za mbegu bora za karanga zilizofanyiwa utafiti na TARI kituo cha Naliendele. Mbegu hizi zina sifa tofauti. Kuna zinazovumilia magonjwa, kuna zinazozaa sana, kuna zinazoota na kustawi katika maeneo ambayo hayapati mvua kwa wingi au maeneo yenye ukame. Mwaka 2009, TARI kituo cha Naliendele walitoa mbegu aina tano. Naliendele 2009, Nachingwea 2009, Mangaka 2009, Mnanje 2009 na Masasi 2009. Mwaka 2015, TARI kituo cha Naliendele walitoa mbegu za zao la karanga aina tatu ambazo ni Narinat 2015, Kuchere 2015 na Nachi 2015. Mwaka 2018, TARI kituo cha Naliendele walitoa mbegu zingine za zao la karanga aina tatu ambazo ni Naliendele 2016, Tanzanite 2016 na Mtwara Nachi 2016. Aina zote hizi za mbegu bora ya zao la karanga zina tija kwa mkulima na zimetolewa kwa kulingana na mahitaji ya maeneo tofauti. Mtazamaji, wataalamu wa kilimo toka Naliendele wanashauri wakulima kutumia mbegu bora za zao la karanga zilizofanyiwa utafiti na TARI kituo cha Naliendele.
Karanga ina faida nyingi mbalimbali, lakini kabla sijaenda kwenye faida za karanga, naomba nielezee faida ya kutumia mbegu bora ya karanga. Kutumia mbegu bora ya karanga, kwanza inafanya uepukane na magonjwa mbalimbali, kama tunasema nyingi zinavumilia magonjwa. Ila pili, kilimo kitakuwa kenye tija. Karanga tunasema mara nyingi ukiweka mbegu moja unatakiwa upate 10, yani hizi podi 10. Lakini kwenye hizi mbegu bora hata ukihesabu hii hapa unaweza ukakuta imefika kuanzia kwenye 20 kwenda mbele, kuna nyingine zinafika hadi 50, kwa si kwamba inakuwa mavuno yetu sisi ni 5 times yale mavuno yanayotakiwa. Kwa hiyo unafanya kilimo chako kinakuwa chenye tija. So unalima eneo kubwa halafu tunakuja kupata kitu kidogo. Kwa hiyo unakuwa hizi karanga unafanya kilimo chenye tija, ukija kuangalia hivi jinsi zilivyo zaa sana.
Karanga ni zao la mikunde ambalo linarutubisha ardhi. Karanga inaweza kulimwa pamoja na mazao mengine au baada ya mavuno ukatumia shamba hilo kupanda mazao mengine. Karanga ni chakula chenye virutubisho kwa wingi na hutumika kutafuna kama kiburudisho, hutumika kama kiungo cha chakula na vile vile hutumika kutengeneza bidhaa nyingine kama vile siagi ya karanga. Karanga ni moja ya mazao yaliyo katika kundi la mazao ya mafuta, kwa maana karanga hutumika kukamua mafuta.
Sasa tukija kuzungumzia pia karanga ni moja ya mazao ya mafuta, tukimaanisha kuwa karanga hii inatumika kutoa mafuta na ndio kazi kubwa vivyo unaweza ukarosti. Sasa katika kuzungumzia katika Tanzania tunasema tuna mahitaji yetu ya mafuta ni karibia lita 570,000, lakini sisi kiasi ambacho tunazalisha humu ndani ni karibia 205,000, 365,000 tunaagiza kutoka nje, ambao ni hela nyingi sana. Lakini tukitumia haya mazao ambao kwa mfano karanga linalimwa na kila mtu, yaani tuseme kila eneo hapa Tanzania wanalima karanga. Tukilipa kipaumbele tukalima kwa kiasi kikubwa, nyingine ndio tunasema tuna rosti, nyingine tukakamua mafuta, itakuwa imechangia kwa kiasi fulani katika kupunguza zile hela ambazo tunatumia kuagiza mafuta nje. Na uzuri kuwa linakubali katika eneo lote la Tanzania na tuna mbegu ambazo zinakubali maeneo tofauti tofauti. Pia ni zao ambalo Tunasema wakulima halimtumi sana mkulima. Mkulima wote anaweza akalima kwa sababu halihitaji pembejeo nyingi. Ni zao ambao kama kutumia mbegu bora unakuta zinavumilia magonjwa. Sana sana utahitaji tu labda uweke mbolea kwa ajili ya mizizi kushika vizuri, ambazo si pembejeo nyingi sana. Kwa hiyo mkulima yote hata hali ya chini anaweza akalilima ili zao, na maeneo Tanzania kwa sababu tuna ardhi ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo tukiweka kipaumbele tukalima kwa ukubwa. Sio kama sasa hivi unakuta wengi tunalima kwa ajili ya kuweka kwenye tui nyumbani na kuchanganya. Kwa hiyo unakuta na kurosti ambao watu tunakula barabarani. Kwa hiyo unakuta eneo tunaolima ni kidogo. Lakini tukilima kwenye mahekta na mahekta tukaingia kabisa tunalima kibiashara. Sasa tumeamua tunalima ili tupunguze ule uhaba wa mafuta. Ni zao ambalo linalimika karibia maeneo yote ya Tanzania. Hakuna eneo ambalo halilimiki hapa Tanzania. Kwa hiyo ni zao ambalo lina faida sana na linaweza likatusaidia sana katika uchumi wetu. Mbali na mafuta pia katika uchumi, kwa sababu ni zao ambalo tunasema bei yake inakuwa stable, waga haishuki sana, inasimama pale pale, kwa sababu ni zao ambalo kwa nchi ambazo zinatuzunguka huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki na ukanda wa maziwa, wote wanategemea mara nyingi karanga kutoka Tanzania, kwa sababu sisi ndio tunalima sana karanga na tuna mazingira yanayofanya hili zao likomae vizuri. Kwa hiyo hata kiuchumi ni zao ambalo linaweza likachangia katika uchumi wa Tanzania. Tukiipa ile kipaumbele kutoka kwenye kile kilimo ambacho tunasema kilimo cha subsistence cha kujikimu, tukaingia kilimo cha biashara, hasa ni zao ambalo ni zuri, ambalo itakuza uchumi wetu, vivyo itachangia katika upatikanaji wa mafuta hapa nchini.
TARI kituo cha Naliendele kina kawaida ya kutoa mafunzo kwa wakulima kwa lengo la kuhamasisha wakulima wa karanga kutumia mbegu bora zilizofanyiwa utafiti pamoja na kukuza kilimo cha zao hilo. Kipindi hiki kilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wakulima wa zao la karanga wanaoishi wilaya ya Nanyumbu mkoa wa Mtwara, na walieleza walivyonufaika na mafunzo hayo.
Walivyokuja wametuletea mbegu hizi, wakatuelekeza kama tupande kila kibloko na kipande chake. Ikawa tumefuata masharti walivyokatuambia, tumepanda vile vile, na kwenye kuvuna tumevuna, tumerundika kila kitalo na kipande chake. Kwa kweli mimi nawashukuru TARI Naliendele kwa kutuletea elimu ya ulimaji wa karanga. Kwanza mwanzo tulikuwa tunapanda tukiolela, ila wamekuja wataalamu kutuelekeza na sisi tukafuata masharti. Kwa kweli mafanikio yake saizi tunayaona yapo mazuri. Upandaji wa mwanzo tulivyokipanda kiholela na miaka hii umetofautiana, na saa hizi tunalima kipande kidogo na mafanikio tunapata mazao mengi.
Watafiti wataalamu walipokuja kutoka Naliendele walikuja na aina tano za utafiti. Ya sita ikawa ya kienyeji. Walikuja na namba 42, namba 21, Nyota, Johari, Red Mwetunde. Ya sita ikawa ya kienyeji. Baada ya kufanyia utafiti, sababu utafiti unafanyika muda miaka 3, ikapasishwa Johari ndio ile ikawa kipaumbele. Na kazi ya utafiti tunayofanya, tukianza tukipanda tunakaa siku 14 au mpaka 21, tunakuja kuhesabia mimea iliyoota. Ukihesabia mimea iliyoota ndio unaanza kazi ya utafiti. Unaanza kuangalia majani, chaguzi la kwanza la mbegu kwenye majani, ipi inayostawi katika ardhi yetu. Ukitoka hapo unakuja chaguzi la pili kuangalia uzaaji, ipi inayozaa katika ardhi yetu. Chaguzi la tatu unakuja kuangalia ujaaji, yaani unazichuma, unazibangua, unaangalia zipi unazichuma alafu unazibangua ni karanga aina gani inayojaa kwenye ganda, sababu zingine huwa unaziona zinastawi sana au zinakuwa kubwa kubwa, ukibangua ndani mule hamna kitu, zinakuwa kubwa ganda tupu. Ndio kazi ya utafiti. Ukimaliza kuzibangua unazipa maksi, unazipeleka kwenye upimaji kuangalia ni zipi zilizokuwa na uzito halisi. Tumekwenda naye mwaka 96 mbegu ile, mwaka 97 wakaleta aina nyingine za mbegu.
Wakaleta Johari, Pendo, Redi Mwitunde na ikawaja namba 33, ikaja namba 49, ya sita ikawa Loko. Sababu hawa wataalamu wetu kwa kweli wanapoleta hizi mbegu hawaleti na majina, wanaleta namba. Sasa tulipofanyia utafiti mwaka 2097, 1997, tukaziona hizi na zikapatikana namba 33. Walipokuja kuzichukua kwenye watafiti kwenye tathmini taifani zikaonekana Pendo namba 33 zimependwa sana na watu wengi. Kwa hiyo zikaitwa jina Pendo. Ile namba 39 ilikaitwa 49 ikaitwa Sawia. Lakini ile Sawia hatukuiendeleza sababu haikuwa bora. Mwaka 2001 zikaletwa aina 12 za mbegu. Kuna Pendo, Johari, Redi Mwitunde, Nyota, Tipspani, ICGVSM 86737, CL 21, GC 7, ICGV SM 09 755. Zingine hizo sikuzitilia macho. Kutoka kwa hapo tumefanyia utafiti, ikaonekana hizi ICGVSM 86737 ndio zikachukua nafasi ya kwanza kwa kuzaa na utiaji na ustawaji. Tulipofanyia utafiti wataalamu kutoka Naliendele wakatuambia sasa hizi chagueni jina nyi wenyewe. Baada ya kufanyia utafiti tumechagua, tumependekeza majina yale. Kuna wengine, baadhi ya wengine waliita tuziite kubwa kubwa, wengine wakaziita nyekundu, wengine wakiziita chikunja, wengine tukasema sababu Nachingwea ilitokea imetokea kuenea kusifikana kwa ajili ya mbegu ya karanga ya Nachingwea. Kwa hiyo sisi hapa sababu hii mbegu imekuja kutoka, wameleta wataalamu haina jina, kwa hiyo tukaipasisha jina tukasema tuiite Mnanje, ndio ilipotokea jina la Mnanje. Sasa Mnanje yenyewe tunayozungumzia ndio kama hii hapa. Hii mbegu ni bora sana, tena inazaa vizuri mwaka wa mvua na kuzaa vizuri, ila matatizo ya mbegu hii mwaka wa ukame inashamiri sana ugonjwa wa ukoma, ndio tulivyoipata Mnanje. Mwaka 2005 wakatuletea aina zingine za mbegu, hizo zilikuja aina tano vile vile. Kuna SM 1, SM 2, SM 3, SM 4 na SM 5 na 6. Tulipofanyia utafiti kwa kweli tukaziona SM 5 zinaongoza, nazo ndio hizi. Zilipopelekwa kwenye maonyesho watu walizipenda sana, wakazinunua hizi mbegu kutoka kwetu na zikaenea vizuri sana, wakazipashika jina zikaitwa Mangaka 2009. Kwa hiyo mbegu hii inaitwa Mangaka, ndio tunavyopata mbegu bora. Lakini bado hali ya utafiti unaendelea, na mpaka sasa utafiti shirikishi unaendelea, na mpaka mwaka huu tumefikia kuletewa mbegu aina nyingine ambayo inaitwa, hii ndio imeletwa na jina kutoka huko huko, hii inaitwa Naliendele 16. Na hiyo ndio huu mwaka wetu wa kwanza wetu kuzianza. Lakini kwa kweli na mbegu hii ni bora sana, ukiangalia zinavyozaa na ujaaji ndani. Kwa hiyo tunawashukuru TARI kwa kutuletea somo hili. Mafanikio tuliyoyapata tangu anze TARI, kwa kweli tunawashukuru TARI.
Mafanikio kwanza, tumepata elimu ambayo saizi tunaitumia na bado ni endelevu. Elimu tuliyoipata kwanza ilikuwa zamani upandaji wetu tulikuwa tunapanda tu kiolela, Kwa lugha nyingine nasema mkala. Unachukua hapo, unapanda shina hapo, unapanda shina hapo. Kwa hiyo kilo 10 ulikuwa unapanda karibu eka yote unaiona hii. Lakini kwa sasa hivi baada ya mafunzo haya tunapanda kiasi cha kilo 15 kuendelea mpaka 20 eneo lililo wazi. Tunapanda eneo la nusu heka ambayo bado hata kwenye hifadhi ya huduma inakuwa nyepesi. Kwa hili tulivyofanikisha zoezi hili la mfumo huu wa elimu, lakini pia mafanikio mengine TARI ilivyoweza kutuwezesha, imeweza kutusaidia mashine ya kupanda. Baada ya kuona changamoto ya kazi hii walivyokuwa na kuja na kagua na wanakuja na waandishi habari hivi mnavyo kama ile mlivyofika, wanaona shughuli hii ni mzito. Kupanda eneo kubwa kwa mkono ilikuwa ni changamoto. Baadaye wakaamua TARI kutuletea hiyo mashine ya kupanda ambayo inaturahisishia kazi. Na mashine yenyewe bahati nzuri ina vipimo vya sehemu zilizotegwa kutoka mbegu kati ya shina na shina ambayo ni sentimita 10. Hiyo imetegwa hivyo hivyo, lakini mstari hadi mstari. Kwa hiyo wametega mstari huu na mstari wa sentimita 50 hapo. Kwa hiyo kwa hali hiyo imeturahisishia kazi.
Nilitumia fursa hii baada ya kuzinunua hizi mbegu, nikaenda shambani kwangu, nikaandaa shamba, nikaanza kuzipanda kama wanavyopanda wao kwa kutumia utaalamu. Bahati nzuri, kwa sababu walishanipa elimu kwamba mstari hadi mstari ni sentimita 50, shina hadi shina ni sentimita 10. Hili zoezi bahati nzuri linanipa tija sana, kwa sababu leo hivi nina uwezo wa kuweza kuzalisha karanga kiasi cha gunia 10 mpaka 15 kwa sababu ya kutumia elimu hii na kwa sababu ya kufuata vigezo.
Mtazamaji, umewahi kusikia faida ya karanga? Maana kila mtu anasema lake. Wengine wanasema inaongeza nguvu na afya mwilini. Afisa mtafiti kilimo mwandamizi anafafanua zaidi.
Karanga katika lishe ya mwanadamu, karanga kama nilivyoeleza lina protini. Kwa hiyo ile protini inasaidia katika lishe ya mwanadamu, pia katika tunasema zile kinga za mwili, karanga ina boost, zinaenda kidogo juu. Pia karanga hii ina madini ya phosphorus ambayo tunasema ni mazuri sana katika ubongo wa binadamu, kutengeneza katika ubongo wa binadamu. Pia karanga ni katika mazao ambayo tunasema yana omega 3 kama ilivyo mafuta ya samaki. Kwa mafuta yake ni mafuta bora sana na ni mazuri sana. Ila pia karanga tunasema ni katika mazao ambayo yanaongeza fertility status. Kwa hiyo pia sisi kwa sababu hatupo tofauti na wengine, na sisi pia tunatakiwa tuijaze dunia kama Mwenyezi Mungu alivyotutuma. Kwa hiyo katika mazao pia yanaongeza fertility ya binadamu, karanga ni mojawapo. Ila pia katika lishe ya watoto ni zao zuri, na wale ambao huwaga wanaambiwa sijui wana kisukari, kinga zimepungua, hili kwa sababu lina protini, lina fati, lina iron, lina kila madini hili zao. Kwa hiyo ni zao ambalo ni bora sana. Kwa hiyo unaweza ukala zikiwa mbichi, uzuri wake, unaweza ukala zikiwa zimekaangwa, unaweza ukala zikiwa katika mafuta. Vile vile unaweza ukala, kwa sisi kwetu huku wanasema tui, unaweza ukaweka kwenye kisamvu ukapika kwenye kisamvu chako ukala, au pia hata wengine wanaweka hata kwenye mrenda au wanaweka kwenye majani ya maboga. Hii yote ni kujua wanataka wapate vile vitu vilivyokuwa kwenye karanga. Kwa hiyo karanga unaweza ukaitumia kwa njia tofauti. Vile vile kuna tunatengeneza tunasema hii bata ambao tunaweka kwenye mikate yote ni ili kufanya tulile ili zao la karanga, na bata yake tunajua ni nzuri sana. Kwa humu ndani hata tukitengenezea vile viwanda vya kuweka bata, watoto wakala kwenye mikate, tayari watoto wetu wanakuwa vizuri darasani, wanakuwa active, wanakuwa na akili. Vile vile tunaanza kuwajengea fertility yao wakiwa wadogo, wakifika wakubwa wanakuwa wapo vizuri. Nafikiri katika kitu ambacho kila mmoja anakijua kwenye karanga ni mojawapo kuwa karanga inaongeza ile, inafanya mwili unakuwa active, Na kuongeza ile fertility. Hicho ni kipo na kila mtu anakifahamu hicho. Kwa hiyo hukila karanga ni mbichi, wanasema mbichi inakuwa ni zaidi kwa sababu unakuwa bado hata hujazipeleka kwenye fomu nyingine. Kwa hiyo inafanya mwili wako unakuwa active kwa ajili ya vivyo, unakuwa kwa ajili ya mambo ya fertility. Kwa hiyo hii inasaidia. Kwa hiyo kila mtu hii anatambua. Hata kama ukiwa uwezo wako upo chini, ukila karanga inakusaidia.
Mtazamaji, naye mwenyekiti wa bodi ya TARI anafafanua tatizo la magonjwa ya karanga pamoja na kutoa wito kwa wakulima na wadau wa kilimo. Kuna tatizo ambalo linajitokeza katika karanga linaitwa sumukuvu, lakini mbegu zilizofanyiwa utafiti kutoka TARI Naliendele zina uwezo wa kujikinga na matatizo hayo.
Magonjwa na zinahimili hata ukame na zinazalisha kubwa zaidi kuliko zile mbegu za asili. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana watafiti wetu na kuwapongeza kwamba wameweza kutekeleza majukumu ambayo tuliwapatia sisi kama bodi. Tuko sehemu hii hapa kwa upande wa shamba la karanga. Tunao tatizo kubwa sana la karanga la sumu kuvu au aflatoxin katika zao la karanga. Tunafurahi kwamba watafiti wetu wamezalisha mbegu ambayo kwa kweli ina uwezo na ukinzani mkubwa wa kuweza kutokupata matatizo haya ya sumukuvu katika mazingira haya kawaida. Kwa hiyo wito wetu kama bodi, napenda kuwahimiza wananchi wetu, wakulima na wadau mbalimbali waje hapa Naliendele kujifunza zaidi. Wanasema elimu haina mwisho, na wanasema kwamba kuona ni kuamini. Waje watafiti wetu wanavyofanya kazi nzuri, lakini pia wana duka lao hapa nauza mbegu hizo, mbegu bora, mbegu za karanga, mbegu za alizeti, mbegu za ufuta na mbegu za korosho. Kwa hiyo napenda kuwaita wananchi wa sehemu za hizi waje hapa wa mazao yao na wenyewe wabadilishe, kwa sababu tatizo kubwa la kilimo cha Tanzania ni tija ndogo, na alafu pia na mbegu zetu zinaathirika sana na ukame, lakini pia na magonjwa. Watafiti wetu wameweza kuzalisha mbegu bora hizo ambazo zina ukinzani wa ukame, zina ukinzani wa magonjwa, lakini pia zinazaa sana. Kwa hiyo tija sasa inaongezeka kwa sababu kutumia mbegu hizi bora. Kwa hiyo napenda kuita wakulima wetu wanaokaa karibu na Naliendele huku na sehemu mbalimbali, lakini pia watafiti wetu hapa wamesambaa sehemu zote za kusini huku wakitoa elimu mbalimbali ya kuhusu kilimo bora. Kwa hiyo napenda basi kuomba wakulima wetu waweze kuja kujifunza hiki kitu, lakini pia halmashauri zingine zimeonyesha nia na wameleta watu wao hapo wamejifunza kilimo bora. Lakini pia napenda kuwapongeza sana wenzetu wa bodi ya korosho ambao wamesaidiana sana taasisi yetu hapa Naliendele kufanya mafunzo kwa maafisa ugani wa kilimo katika wilaya mbalimbali waweze kujifunza kilimo bora cha mazao haya. Kwa hiyo mimi kama bodi pamoja na bodi wenzangu tumesema tumeridhishwa kabisa, tumeridhika na kwamba kazi iendelee. Maagizo ambayo tunawapatia zaidi kwamba kwa sababu wametekeleza ile kazi kubwa kwamba kufanya zile by products katika zao la korosho, basi waendeleze hizo by products tena kwenye mazao ya ufuta, mazao ya karanga, ili ufuta uweze kupata mazao mengine, sio mafuta tu, lakini hata karanga iweze kupata mazao mengine. Kuna keki za mafuta, labda kuna keki, kuna mafuta, kuna maziwa, kuna juisi kama ilivyofanya kwenye korosho. Naomba watafiti wetu waendelee kuwa wabunifu. Sasa kazi ya kufanya breeding tulifanya ya kutosha. Sasa tuende basi kufanya live application ya elimu yangu tulipata sasa kwa ajili ya kuboresha kilimo chetu, tuweze kilimo cha kisasa. Sisi kama serikali imeahidi kwamba itaendelea kuisupport taasisi yetu kwa kupewa vifaa mbalimbali, maabara mbalimbali na hata fedha za kufanya utafiti, ili kwamba utafiti wetu usaidie sana kujibu changamoto ambazo zinawasumbua wakulima wetu.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.